Nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu ya Yeriko. Hesabu 22. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyozunguka, kama vile ng'ombe arambapo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa. Turudie hapo, sikia vizuri. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga. Ujira wa uganga, walikuwa wameenda kwa mganga wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao. Kwa hivyo hawakuenda mikono mitupu kwa huyu mganga, walienda na ujira wa uganga mikononi mwao. Wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Yaani hata mganga anategemea Mungu. Mungu akamjibu Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema, Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Twende chapter number 23, hiyo hiyo Numbers chapter number 23.
Tuanzie verse number 1. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalia hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Akajenga madhabahu, akaweka ng'ombe saba na kondoo waume saba, na akajenga madhabahu saba, namba ya utimilifu. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu akatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako. Hata leo kila mtu akiambia simame karibu na sadaka yake, utashangaa mwingine ako na 10 bob yake, mwingine 5 bob yake. Hata hapa au alisimama karibu na ng'ombe zake, zilikuwa saba. Simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka za ng'ombe mume mmoja na kondoo mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa cha Balaamu akasema, umrudie Balaak ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, alisimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Unaweza toa sadaka yako ikubalike, na unaweza toa sadaka yako na ikataliwe. So hiyo si kila sadaka ina.